Baada ya miaka 2 nikaanza kufanya kazi vizuri, lakini hapo nilikuwa sina nini, sina team, nilikuwa nafanya kazi peke yangu. Sisi tunaelewana? Kwa hiyo mwaka nakumbuka kiongozi siku moja aliniita kwake, sisi tunaelewana? Kiongozi aliniita kwake, ilikuwa ni Pugu. Akanipa formula, sisi tunaelewana eh? Formula hiyo sasa hapa. Formula hiyo ilikuwa ni Dr. Tengeneza kipato endelevu ya biashara. Formula hiyo alinipa kuwa unatakiwa uwe na watu tisa. Sijui tunaelewana eh? Watu wangapi? Watu tisa. Hao watu wanafanya 1200 1200 1200. Miguu mingapi? Mitatu. Utakuwa na PV 3600. Sasa ile mimi nikaangalia timu yangu kwa experience yangu mimi nikaona watu wangu mimi wanazingua. Wengine wanawafundisha wanafanya, wengine hawafanyi. Kwa hiyo nikaanzaga kubalance miguu mimi mwenyewe. Sijui tunaelewana? Ya, kwa hiyo kuna mguu ambao ulikuwa vizuri, hasa mguu wa Yona. Yona mdogo wangu yule pale nyuma, yule mdogo wangu kabisa yule. Yule pale yule. Alikuwa anafanya kazi vizuri, kwa alikuwa anafanya PV 1800, 1500 yeye na timu yake. Kwa hiyo nikawa namfundisha akawa na push vizuri. Lakini kuna mguu mwingine, mguu wa kina Oscar nao ukawa unafanya vizuri, lakini nikawa najalizishia mimi mwenyewe. Lakini kuna mguu mwingine, mguu wa tatu ambao ni mguu wa Christopher, mguu ambao pia nilikuwa na